Kuna maajabu mengi sana katika ulimwengu huu wa leo, lakini kitu kikubwa ambacho hata Waswahili walisema ni kwamba Mungu akikupa kilema basi hawezi kukunyima na mwendo. Ndiyo ilivyotokea kwa huyu mtu ambaye niko naye kwa siku ya leo. Najua unatamani kujua niko na nani. Niko na mtu ambaye anafanya vitu vikubwa sana, pengine hata wewe mtazamaji wa MpenjaTV unaweza ukashika kichwa na kushangaa anaweza weza vipi kufanya haya ambayo anayafanya. Naitwa Latifa, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Mwenzangu ni Gervas John nyuma ya kamera. Kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikupe taarifa nzuri kutoka kwa K4S Security, mabingwa hawa walinzi nchini Tanzania. Ukiwa uelewi usalama wa nyumbani kwako, wasiliana na K4S Security. Wasiliana na K4S Security, wanapatikana pia pale Instagram kama K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanasafirisha lakini pia wanaleta mizigo kutoka China kule kuja hapa nchini Tanzania. Ukiwa na mzigo wako huko nchini China pale, wasiliana Mapembe Lokago, wanauleta nchini Tanzania kwa siku 28 tu unafika kwa usalama, lakini pia ukiwa vile vile sio kama sehemu nyingine unaweza ukaleta mushkeli kidogo, lakini Mapembe Lokago hawana hizo, bila kuwasahau Josen Traders, wanauza vifaa bora kabisa vya ujenzi, wanapatikana pale Buguruni Chama mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Vifaa ambavyo wanadili navyo sana sana hawa jamaa ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Na taarifa nzuri ni kwamba unaweza kuwekeza pesa kidogo kidogo, mwisho wa siku unapotimiza unachukua zile bidhaa ambazo umeziagiza, unakwenda kuanza ujenzi wako taratibu taratibu. Utapata wapi tena kama sio kwa Josen Traders? Wanapatikana pale Buguruni Chama mkabala kabisa na kile kituo cha Buguruni Chama. Leo niko na mtu wa tofauti kidogo, nimekuja kumfata mpaka nyumbani kwake ambako anakaa. Anapatikana huku maeneo ya Chamazi, wenyewe wanakuita kwa Mapunda. Ilikuwa safari ndefu hatari sana. Niko hapa na Bwana Haji. Kwanza ajitambulishe mwenyewe kwa majina yake, waambie watazamaji wa MpenjaTV, unaitwa nani?
Mimi naitwa Haji Yasini Nkota, ni mwenyeji wa mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, lakini kwa sasa niko Dar es Salaam, Chamazi ndiko ninakopatikana.
Sawa. Moja ya vitu ambavyo vimenivutia ni kuambiwa kwamba Bwana Haji licha ya kuwa na ulemavu wa macho, lakini Bwana Haji ni mchambuzi mzuri sana wa mpira. Haji, wewe uoni, unawezaje kuchambua mpira?
Ninaweza kuchambua mpira kwa sababu kwanza nimekuwa mfuatiliaji wa mpira kwa muda mrefu, na kama mnavyofahamu, kitu chochote kukifuatilia kwa muda mrefu huwa kuna vitu baadhi ambavyo nakuwa nimefahamu. Sasa kwa kufuatilia mpira kwa muda mrefu, lakini kwa kipawa ambacho Mwenyezi Mungu amenipa, nina uwezo wa kuchambua mpira kwa kiwango ambacho kwa kweli sio kibaya sana, namshukuru Mungu kwa hilo.
Kwa namna ambavyo umekuwa ukichambua hii mipira kuanzia umeanza mpaka sasa hivi, unaweza ukatukumbusha moja ya moment ambazo hutakaa uzisahau japo hukuitazama?
Moja moment ambayo siwezi nikaisahau sana ni nakumbuka kuna mechi moja ambayo nafikiri Bernard Morrison alikuwa ndiye anamalizia msimu wake wa Yanga, na mechi hiyo nakumbuka kabla ya mechi nilizungumza na mdau mmoja ambaye anaitwa Louis Sendeu, aliyewahi kuwa msemaji wa klabu ya Yanga, akitaka kujua mtazamo wangu, na nilimweleza kwamba kutokana na mechi ilivyo, mara nyingi sana mechi za Simba na Yanga huwa ni mechi ngumu, kwa maana ni mechi ambayo huwa haitegemei ni timu ipi yenye kikosi dhaifu ama ni timu ipi yenye kikosi imara, na mara zote timu ambayo ina kikosi dhaifu huwa inashinda, na ndipo utaona hata misimu hii minne ambayo tunasema Simba alikuwa bora, utaona amestruggle sana kupata matokeo ya ushindi kwa Yanga, na kama kumbukumbu zangu zitakuwa sahihi, ameshinda kwa mechi moja tu, tena mechi ambayo ilikuwa ni ngumu sana, na goli la Simba lilifungwa na Meddie Kagere dakika za mwisho mwisho kabisa. Kwa hivyo utaona ni kwa namna gani mechi ya Simba na Yanga inavyokuwa ngumu. Kwa hiyo siku hiyo sintasahau kwa sababu mwisho wa mazungumzo yetu aliniomba nimpange kikosi ambacho anadhani ikiwa Yanga Kitacheza hicho kikosi, basi tunaweza tukapata matokeo ama ya ushindi ama ya sare. Na mimi nilipanga kikosi na nakumbuka kikosi nilichokipanga mimi ndicho kilichocheza, na nashukuru wakati huo Yanga ilishinda kwa goli moja ambalo walifungwa na Bernard Morrison, goli lilikuwa goli la free kick. Na baada ya mechi Luis Ndeu alirudi kwangu na kuniuliza niliwezaje kupanga kikosi, na mimi hali ya kuwa si moja kati ya benchi la ufundi, na kikosi kile ndio kikacheza na wakapata ushindi. Na nikamweleza tu ni kutokana na uzoefu wangu na ufuatiliaji wangu kwa muda mrefu. Kwa hiyo moment hiyo sintaisahau. Zipo nyingi, lakini hiyo ni moja kati ya moment ambayo kwa kweli sintaisahau kwa sababu ilinifanya mimi nionekane kwamba nina uwezo wa kujua mchezo licha ya mapungufu yangu kama unavyoniona hapa.
Sawa, kwa msimu ambao umepita, kwa maana ya msimu wa 2022, msimu wa 2021, msimu wa 2022, Yanga amekuwa bingwa. Unaweza ukatupa tathmini ya msimu ambao umetamatika, japo hukutazama, lakini uliuona ni msimu wa namna gani?
Tathmini fupi ni kwamba ligi ilikuwa ni yenye ushindani mkubwa. Utaona timu zote zilizoshiriki zilijipanga na hii ilichagizwa kwa kiasi kikubwa na pesa ambayo Azam waliiweka kwa maana ya haki ya matangazo. Kwa hiyo mechi zilikuwa nyingi nzuri zenye ushindani kutokana na timu kujipanga, lakini yote kwa yote bingwa alipatikana kuwa Yanga, na lazima tukubali ukweli kwamba kwa kweli Yanga alijipanga sana sana licha ya changamoto ambazo alikuwa akikutana nazo, changamoto wakati fulani, changamoto za kimaamuzi na pengine changamoto za wachezaji, lakini kwa kweli alijipanga na mpaka akapatikana kuwa bingwa. Kwa hiyo kwa kweli tathmini kwamba mechi ilikuwa, ligi ilikuwa nzuri sana, msimu ulikuwa mzuri kwa sababu kila timu ilijipanga kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa, unaweza ukatupa pia tathmini kwa upande wa wachezaji, kwa upande wako nani alionyesha kiwango kizuri?
Mimi binafsi wapo wachezaji wengi, lakini kwa kweli nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitamtaja Yannick Bangala. Si tu kwa sababu alipewa tuzo, lakini hata pale Yanga ilipokuwa ikicheza, yani nisiposikia jina la Yannick Bangala kwa kweli nilikuwa sifarijiki. Nilikuwa sifarijiki sana kwa sababu Yannick Bangala alikuwa anafanya kazi ile ambayo inahitajika kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa kweli tusimsahau Fiston Kalala Mayele. Kwanza mimi ni mshabiki wa Fiston Kalala Mayele kutokana na kile ambacho amekuwa akifanya nje ya uwanja, na Fiston Kalala Mayele ameonyesha utofauti kwa wachezaji wetu, kwa sababu tunafahamu Fiston Kalala Mayele amepewa zawadi mara kadhaa kutokana na kazi nzuri. Nafikiri amepewa kama kumbukumbu zangu zitakuwa sahihi, amepewa ng'ombe mechi mbili, mechi ya Mtibwa, mechi ya Geita, lakini pia amepewa mbuzi. Lakini licha ya zawadi alizokuwa anapewa, bado alikuwa sio mchezaji wa kulewa sifa wala kubweteka kwa kwamba mimi nilishafika hapa basi tena, lakini hii ilimfanya yeye kuendelea kupambana zaidi zaidi. Kwa hiyo mimi ni mchezaji ambaye mwingine aliyenivutia kwa kiwango kikubwa, kwa sababu ameonyesha kuwa na nidhamu kubwa sana, hasa anapokuwa uwanjani, licha ya jina lake kuimbwa sana na staili yake ya ushangiliaji kuimbwa kila kona na kupewa zawadi, lakini hiyo haikumfanya yeye kusahau majukumu yake uwanjani. Kwa hiyo kwa kweli ni mchezaji ambaye kwa kweli amenivutia kiasi kikubwa sana, lakini wapo wachezaji wengi kama nilivyozungumza.
Umemzungumzia mchezaji Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa akikimbizana kwa karibu zaidi kugombania kile kiatu cha dhahabu kwa maana cha mfungaji bora yeye pamoja na George Mpole. Unaweza ukatuambia baadhi ya sifa ambazo unazifahamu za Fiston Kalala Mayele, lakini pia nitakuuliza kitu kingine ukimaliza hapo.
Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye kwanza haogopi, na ni mchezaji ambaye kwa kweli fighting spirit yake huwa iko juu muda wote anapokuwa uwanjani. Na yani Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye hahitaji kupata nafasi tatu akufunge goli, anahitaji kupata nafasi mbili ama pengine moja anaweza kaipata na akakuadhibu. Kwa hiyo ni aina ya mastriker wale ambao wanahitajika, yani mastriker wa kisasa ambaye yeye atakufunga akiwa pembeni, akiwa katikati, akiwa nje atakufunga, kwa sababu ni mchezaji ambaye muda wote anakuwa yuko kiwanjani na anakuwa mchezoni. Kwa hiyo nafikiri hiyo ni sifa mojawapo ambayo imemfanya yeye kuwa na mafanikio zaidi, yani fighting spirit yake kwa dakika zote 90 ama dakika hata kama hazitafika 90 kutokana na mwalimu atampanga kwa dakika ngapi, lakini dakika zote anazokuwa uwanjani ni mchezaji ambaye amekuwa anaonekana kuwa hatari zaidi, na ndio maana utaona mabeki wote, kama kuna mchezaji ambaye amepata wakati mgumu sana kwa mabeki, basi ni Fiston Kalala Mayele. Yani mabeki wote walikuwa wakiingia kwenye mechi, mchezaji wa kwanza kabisa kumaki ni Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo utaona hata akishika mpira wamefika mabeki wawili, watatu, wanne. Ni kwa nini? Kwa sababu wanajua ni ndio mchezaji ambaye anaonekana kuwa hatari zaidi. Yaani ukimpa nafasi kidogo tu basi ana uwezo wa kuitumia na akakuadhibu.
Kwa namna ambavyo unasimulia ni kama vile ulikuwa unatazama. Niambie, kutazama mpira ukiwa unaisikia ile sauti ya mtazamaji kwenye runinga ama kusikiliza mpira kupitia redio, ni kitu gani ambacho unakuwa unaenjoy sana?
Mimi nikisikiliza mpira kupitia redio nakuwa na enjoy sana, kwa sababu kwanza inanipa uwezo wa kuweza kujua mchezo kutokana na utangazaji wa redio na TV ni tofauti. Labda tu nikwambia kitu cha ziada ambacho ndugu mwandishi unaweza kuwa haukijui, ni kwamba mimi kwa kusikiliza kupitia redio pia nina uwezo wa kujua hata pale timu inapokuwa imezidiwa, labda kujua ni nani afanyiwe mabadiliko na ni nani aingie, na akiingia anaweza kufanya kitu. Na nakumbuka hiyo nimeifanya mara kadhaa, yani kiasi na kile ninachokifikiria mimi kocha afanye basi anafanya hicho, kiasi ambacho kama vile nilikuwa kwenye mawazo yake. Kwa hiyo na hicho ndicho ni kitu kingine ambacho kimeonekana kunipa umaarufu labda.
Kwenye mechi gani ambayo ilishawahi kuchezeka ukasema hapo kwenye hii nafasi angetoka huyu angekaa huyu ingekuwa big, na haikupita muda kocha akafanya hivyo? Mechi gani?
Nakumbuka kuna mechi moja ambayo Yanga alikuwa anacheza na timu, sikumbuki kuwa ni Azam, lakini sikumbuki, lakini hiyo mechi siku hiyo Yanga walizidiwa katikati. Kwanza walizidiwa katikati, lakini pia kwenye forward line hawakuwa wako vizuri. Na mechi hiyo kwa kweli mimi nilikuwa ninasikiliza nikajua kabisa kwamba hapa yapo mapungufu. Na kuna mtu alinipigia simu kuniambia, na nikamwambia kwamba mechi hii ningetamani mimi Haruna Niyonzima aingie, lakini pia aingie na Bertrand Mchimbi. Na nashukuru walipoingia hao niliotarajia ndio walipelekea Yanga kupata ushindi. Kwa hivyo nafikiri hiyo ni moja kati ya sifa ambayo pia ninayo, na nimekuwa nikipigwa simu mara kadhaa na baadhi ya watu kutaka kupata mtazamo wangu, hasa inapokaribia mechi ya Simba na Yanga. Na wengine wakiniomba, wakienda mbali zaidi wakiniomba niwapangie hata kikosi ambacho nadhani kikicheza kinaweza kikapata matokeo ya ushindi.
Sawa, mtazamaji wa MpenjaTV, tukiwa tunaendelea kuongea hapa na Haji kuhusiana na mambo tofauti tofauti ya football. Nikukumbushe habari nzuri kabisa kutoka kwa Robi Sportswear. Wanauza viatu vizuri sana hawa jamaa, wanapatikana Kariakoo mkabala kabisa na ile sheli ya Big Bon. Ukifika pale utakutana na duka kubwa la Robi Sportswear, bila kuwasahau Vunja Bei. Hawa watu wanauza lakini pia wanasambaza jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na timu nyingine. Fika pale kwenye maduka yao kwa ajili ya kujipatia jezi za msimu mpya, lakini pia usisahau hawauzi jezi fake hawa, wanauza jezi original. Niko na Haji bado. Haji, ligi imeisha kwa msimu ambao umepita. Tunatarajia msimu mpya 2022, lakini pia msimu wa 2023. Kumekuwa na dirisha la usajili hapa kati, wachezaji wengi sana wamesajiliwa. Tuambie kwanza, usajili umeufuatilia?
Ya usajili unaofuatilia kwa kiasi kikubwa sana.
Yametajwa majina mengi, pengine umesikia majina mengi kwa upande wa Simba, lakini pia Yanga, Azam pia na wao wakijaribu kujitutumua kwa ajili ya kuhakikisha wanafanya vizuri msimu unaopita. Tuambie kikosi gani ambacho kimeongeza nguvu zaidi ambayo unahisi msimu unaofuata kitaenda kutoa changamoto?
Nadhani kikosi ambacho kimeongeza nguvu sana nafikiri ni Azam, kwa sababu Tukizungumza Simba na Yanga, tunajua Simba na Yanga mara kadhaa wao wamekuwa ndio tuseme ndio washindani wa karibu. Kwa hiyo ndio utaona hata Yanga akiwa wa kwanza, Simba na kuwa pili, Simba akiwa wa kwanza, Yanga na kuwa wa pili. Lakini mara kadhaa Azam wamekuwa hawafanyi vizuri, lakini kutokana na aina ya usajili ambao wamefanya sasa hivi, kwa kweli mimi mwenyewe inanifanya niamini kwamba huenda msimu huu akuka kuna kazi kubwa sana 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 sana, kwa sababu ninaamini Azam itakuwa ni timu mojawapo ambayo itaonyesha upinzani wa hali ya juu kutokana na aina ya usajili wake.
Umejaribu kidogo kuwafuatilia hawa wachezaji ambao wamesajiliwa na Azam FC?
Ya, nimefuatilia kwa mfano kuna mchezaji kutoka Ivory Coast ambaye anatajwa kuwa anashindania tuzo ya kiungo bora wa katika ligi ya Ivory Coast nafikiri. Kwa hiyo utaona ni kwa namna gani wamejaribu kusajili wachezaji, lakini pia hata ukiangalia profile za wachezaji hao mwenyewe inakufanya ushawishike kwamba inawezekana Azam msimu huu wana kitu. Yani katika misimu ya hivi karibuni hatujawahi kushuhudia, labda sijui kwa wengine, lakini kwa upande wangu mimi sijawahi kushuhudia usajili mkubwa na wachezaji wenye profile kubwa kama wachezaji wa Azam waliosajiliwa kwa msimu huu, kuanzia golikipa huyu ambaye amesajiliwa sasa hivi, lakini pia beki, lakini pia wale wa Ivory Coast wawili kwa maana ya Kipre Junior na yule jina lake kidogo sijui nitape nani, Edinho, lakini na huyu mwingine Mnigeria ambaye amesajiliwa.
Chape.
Kwa hiyo nadhani kwa kweli utakuwa ni
Wamesajili na kipa pia Ahamada.
kwa hiyo nadhani utakuwa ni msimu mgumu sana sana. Na kwa upande wangu ukiniuliza tathmini ya msimu unaokuja, naweza kusema kwamba inawezekana tukashuhudia msimu ambao hatujawahi kushuhudia pengine tangu ligi kuu ianze, kwa sababu kila timu imejipanga sana sana sana, na utaona hata timu ambazo zimepanda daraja, kwa mfano Ihefu, tunaona usajili wao waliosajili si usajili wa kubeza, ni usajili wa kiushindani. Wao wamechukua baadhi ya wachezaji ambao wamefanya vizuri huko walikotoka. Kwa mfano Ihefu utaona wamemchukua Nicolas Wadada. Sote tunajua ukizungumzia miongoni mwa wachezaji ambao wameipa mafanikio Azam mpaka hapo alipofikia na kwa kiwango hicho, basi hawezi kuacha kutaja jina la Nicolas Wadada. Lakini pia Obrey Chirwa, mimi niseme tu nikiri kwa wazi kwamba wakati Obrey Chirwa akiwa mchezaji wa Azam, mimi ukiniuliza mchezaji ambaye nilikuwa ninamhofia akitajwa uwanjani ni pamoja na Obrey Chirwa, kwa sababu Chirwa kwa sababu ya kasi yake na ana nguvu yake, ana nguvu zake na ana uwezo kufunga. Yaani mchezaji ambaye kwa kweli yuko amekamilika kuwa striker. Kwa hiyo utaona wamemsajili pia Never Tigere, sote tunajua hao ni baadhi ya wachezaji ambao kwa kweli Azam, ambao kwa kweli Ihefu wamewasajili. Kwa hiyo utaona kila timu imesajili, bila kusahau Singida Big Star. Kwa hiyo kwa kweli utakuwa ni msimu mgumu sana, kama nilivyotangulia kusema, inawezekana tukashuhudia msimu ambao hatujawahi kushuhudia tangu ligi kuu imeanza.
Kama wachezaji ambao wametikisa sana kwenye usajili kwa namna ambavyo utambulisho wake ulikuwa, na mzungumzia Stephane Aziz Ki. Watu walikesha bana Haji mpaka usiku za usiku wa manane, na wewe ni miongoni mwa watu ambao ulikesha.
Kwa sehemu kubwa sana. Na ukizungumza nafikiri kama kuna simu nyingi ambazo nilikuwa napokea naulizwa vipi kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Labda tu nikwambie kwa nini nilikuwa napokea simu hizo nyingi. Unajua kuna watu, kwanza mimi ni mshabiki wa Yanga kweli kweli. Yaani ninaposema mshabiki ni mshabiki wa Yanga kweli kweli, na hata nilipata kuwa mwanachama wa klabu ya Yanga. Lakini kwa nini nasema ni mshabiki? Kwa sababu nilipata matatizo na kadi yangu ile ya wanachama ikawa imepotea. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kusema ni mwanachama kwa sababu sina kadi. Kwa hiyo watu wengi wanajua mimi ni mwanachama wa Yanga, lakini pia wamekuwa wakiamini taarifa ambazo ninawapa, wakiamini kabisa kwamba mimi nitakuwa na taarifa sahihi kutokana na namna ambavyo nimekuwa nikiwa na ukaribu na watu. Kwa hiyo Miongoni mwa simu ambazo nilikuwa nikipokea na watu pengine kuonyesha baadhi ya hasira ni kutoka kwa Stephane Aziz Ki. Wengine wanasema kwa nini Yanga hawamsajili? Kama kweli wamemsajili kwa nini hawamtangazi? Kama kweli kwa kweli ni usajili ambao
Wewe ulikuwa unaamini kwamba tayari Aziz ameshasajiliwa?
mimi nilikuwa ninaamini kwamba tayari amekwisha tua, na kilichonifanya mimi niamini ni kwamba mimi nimekuwa nikiamini, niseme kweli kabisa kutoka moyoni kwangu, moja kati ya watu ambao mimi ninawakubali na nimejaribu kuwasiliana nao mara kadhaa, ingawaje mara nyingi amekuwa yuko busy, labda mara kadhaa sana, mara chache sana, ni pamoja na Engineer Hersi Said ambaye sasa hivi amechaguliwa kuwa rais wa klabu ya Yanga. Kwa kweli ni mtu ambaye akisema jambo linakuwa kwa 90%. Kwa hiyo kuanzia wakati ule ambapo zilipostiwa picha za yeye akiwa na mchezaji, basi niliamini kabisa kwamba tayari usajili umekamilika, kwa sababu Engineer Hersi Said anapofanya lake huwa linatimia. Kwa kweli nimpongeze kwanza Engineer Hersi Said kwa kile ambacho amekuwa akifanya. Nimekuwa nikifuatilia na hata mimi nimekuwa nikiwasiliana naye mara kadhaa, naye pia anajua. Kwa hiyo kwa kweli mimi pia niliamini hivyo, niliamini kwamba usajili umekamilika, lakini kwa baadhi ya watu walikuwa hawaamini kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa yani ni mchezaji mkubwa sana. Na unaweza pia ukajiuliza kwa nini Stephane Aziz Ki watu wengi walikuwa hawaamini. Unajua katika msimu ya hivi karibuni Simba anapokwenda Yanga naye pia anakwenda. Sasa Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye alikuwa anagombewa na vilabu vyote viwili, Simba na Yanga. Kwa hiyo kila ukisikiliza washabiki wa Simba walikuwa wanasema Stephane Aziz Ki ni wa kwetu, na ukisikia Yanga alikuwa anakuambia Stephane Aziz Ki ni wa kwetu. Na kama unafuatilia kwa kumbukumbu ni kwamba alianza kumzungumza Stephane Aziz Ki kuwa wanamhitaji tena kwa karibu sana na wako katika mazungumzo naye ni Simba. Kwa hiyo watu wengi hilo liliwapa mashaka kwamba inawezekana kweli Stephane Aziz Ki akaenda Simba ama atakwenda Yanga. Kwa hiyo watu walikuwa hawana uhakika, ingawaje mimi nilikuwa nishakuwa na uhakika, na wengi nilikuwa nawaambia jamani, naombeni muwe na uhakika, kwa sababu siku zote nimekuwa nikiamini kile ambacho nikifanya Engineer Said Hersi na sina wasiwasi. Kwa kweli niseme ametikisa, na ni usajili ambao kwa nchi yetu kwa msimu huu sidhani kama kuna mchezaji ambaye ametikisa nchi kama Stephane Aziz Ki. Yani hilo jina ukilitaja mpaka leo, yani nachoweza kuambia ndugu mwandishi ni kwamba toka siku ile ametambulishwa ndipo wanachama wa Yanga walipumua. Siwahi kupokea simu tena toka siku hiyo nikiulizwa kuhusiana na swala la Stephane Aziz Ki.
Yaani baada ya kutambulishwa tu kimya, simu zile zikakata.
Yaani nasema sijawahi kupokea simu yoyote, lakini mimi nilikuwa napokea kwa kawaida nilikuwa napokea simu mpaka 5. Na moja ya maswali nilikuwa naulizwa ni kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo utaona niko namna gani mchezaji ambaye kwa kweli ametikisa. Kwa hiyo kama kile kinachozungumza ndicho kitakachokuja kuonekana uwanjani, nadhani sasa furaha ya wanayanga itakuwa imetimia kwa 90%, kwa sababu tukumbuke usajili ni swala jingine, lakini pia kuperform uwanjani ni swala jingine, kwa sababu yapo mambo mengi ambayo kwa hiyo tusubiri tuone ataperform kwa kiwango gani uwanjani.
Sawa, Haji, umesema wewe ni shabiki wa Young Africans na mmoja wa wachezaji ambao umewazungumzia ni Stephane Aziz Ki, lakini wamesajiliwa wengi sana pale Young Africans, mtu kama Joy Lomalisa Mutambara, tumemwona Gaeli Bigirimana, Bernard Morrison akirejea kutoka Simba, lakini pia bila kumsahau Razalius Kambole. Hawa wote, nani ambaye wewe kwako walikuwa the best baada ya kutambulishwa?
Aliyekuwa the best kwangu mimi alikuwa ni Stephane Aziz Ki. Niseme kweli, alikuwa ni Stephane Aziz Ki akifuatiwa na Bigirimana. Kwa nini Bigirimana ndiye alifuatia? Of course Stephane Aziz Ki sikuwa ninamfahamu mapema, lakini Bigirimana namfahamu kwa sababu nimekuwa nikifuatilia mechi zake nyingi, hasa akicheza timu ya Burundi, timu yake ya taifa.
Bigirimana.
Lakini hata kule
Subiri. Ulikuwa ukimfuatilia vipi Gaeli Bigirimana?
Nilikuwa nikifuatilia akicheza timu ya taifa, kwa sababu Bigirimana toka timu ya taifa imeitishwa katika miaka 5-6 hivi karibuni, hajawahi kuachwa Bigirimana katika timu ya taifa. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna ni mchezaji ambaye ana mchango tu, si tu kwa vilabu alivyopita. Kwa mfano amepita Newcastle United, lakini si tu hivyo, lakini ni mchezaji ambaye kwa kweli hata timu yake ya taifa kwa maana ya Burundi wamekuwa wakimtumainia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mimi pia nasema kwangu mimi but yes, ni mchezaji kwangu mimi ambaye nimemuimba, na akifuatiwa na Lomalisa. Yani of course si kwamba namfahamu, lakini ni mchezaji ambaye kwangu mimi amesajiliwa wakati mwafaka, kwa sababu ukizungumza moja kati ya matatizo ambayo Yanga walikuwa nayo ni beki namba 3, na utaona katika nafasi ile wamechezeshwa watu tofauti tofauti kama pamoja na Kibwana Shomari, lakini pia utaona Yasini Mustafa alikuwepo pale, David Bryson, lakini pia hata mara kadhaa Faridi Musa. Kwa hiyo walikuwa hawana mtu sahihi. Sasa utaona ni kwa namna gani amesajiliwa mtu sahihi kwa ajili ya kucheza namba ile. Lakini Lomalisa ana uzoefu, amecheza AS Vita, amecheza timu ya taifa ya kwao Kongo, amekwenda Angola pia, lakini amewahi kuwa kwenye kikosi cha Kafu, nafikiri kikosi bora cha Kafu miaka mitatu minne iliyopita. Kwa hiyo nadhani ni mchezaji mzuri kwa kweli ambaye mimi sina shaka. Yani niseme tu kwa ujumla sina shaka na wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Yanga. Lakini si Yanga tu, na vilabu vingine of course, kwa sababu ninaamini wamefanyiwa scouting ya kutosha.
Sawa, umemtaja Lomalisa, lakini pia umemtaja Gaeli Bigirimana kuwa ni the best pale Young Africans. Upande wa Simba pia hawajapoa Haji, wamesajili vyuma, wamemleta mtu kama Agustine Okra, lakini pia wamemleta mtu kama Victor Akpan akitokea kule Coastal Union. Hapa juzi wametambulisha chuma anaitwa Mohamed Ouattara. Na wewe umesema ni shabiki wa Young Africans. Umefuatilia usajili wa Yanga vipi huku Simba? Mohamed Ouattara, Agustine Okra wenyewe wameita Okra Magic, lakini pia mtu kama Vincent Akpani, lakini pia Habib Kiombo na wengine ambao wamesajiliwa huku Simba Sports Club.
Kwanza mimi niseme ni wachezaji wazuri. Ni wachezaji wazuri wote waliosajiliwa, kwa sababu kwa mfano ukija ukamtaja Victor Akpan ni mchezaji ambaye anaifahamu ligi ya Tanzania, amecheza ligi ya Tanzania, tena sio kucheza tu, lakini amecheza kwa mafanikio. Utaona pia hata katika timu yake ya Coastal Union alikotokea ni moja ya wachezaji ambao walikuwa na mafanikio makubwa katika nafasi yake ya kiungo. Kwa hiyo mimi naamini ni mchezaji mzuri. Lakini pia kwa kweli niseme huyo Agustine Okra sijawahi kumfuatilia vizuri, lakini nimesikia ni mchezaji hatari sana, na ni kweli mimi binafsi ndio mchezaji ambaye ninahofia kwamba huyu mchezaji anaweza akaja kuwa hatari, na hasa akishirikiana na wachezaji kama wakina Pape Ousmane Sakho ambao kwa kweli wanaonekana pia nao kuwa wana kasi sana. Kidogo naamini Simba wanaweza karudi katika ule ubora. Ndio maana utakumbuka toka mwanzo nikwambia kwamba ukiniuliza mimi ninaweza tathmini ya ligi ya msimu unaoanza utakuwaje, nimekueleza kwamba inawezekana msimu huu ukawa ni msimu bora zaidi na wa ushindani pengine kuliko hata misimu yote ambayo tumewahi kushuhudia toka ligi kuu imeanza, na hii kutokana na uimara wa vikosi vyote, Simba, Yanga, Azam na timu nyingine zote ambazo zinajiendelea kujiimarisha mpaka sasa.
Sawa, mtazamaji wa MpenjaTV, tukiwa bado tunaendelea kupata vitu vingi sana kutoka kwa Bwana Haji hapa akitoa tathmini yake ya usajili unavyoendelea kabla ya dirisha hilo kufungwa. Zimebaki siku chache sana, kumbuka hilo. Nikupe taarifa nzuri kutoka kwa Ndambo UPVC and Glass. Hawa jamaa wanauza bidhaa zenye materials za PVC pamoja na aluminium. Wanatengeneza pia madirisha pamoja na milango ya PVC na aluminium. Wanapatikana pale Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Ukifika pale Goba njia 4 utakutana na Ndambo UPVC and Glass. Utaulizia wako pale, ni maarufu sana. Ukiwa unahitaji vitu vya PVC na aluminium, wasiliana na Ndambo UPVC and Glass. Niko na Haji bado. Umezungumzia tathmini ya usajili kwa upande wa Yanga, lakini pia kwa upande wa Simba umetaja wachezaji ambao wamekukosha sana. Umemtaja Aziz Ki, Lomalisa, lakini pia umemtaja Agustine Okra kwamba unahofia ndiye ambaye atakuja kutikisa. Siku chache ambazo zimebaki ukitoa siku ya Mwananchi pamoja na Simba Day, kuna tukio kubwa sana la mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu kwa msimu unaokuja kwa maana ya Ngao ya Hisani Agasti 13. Huu mchezo unautazama utakuwa aina gani ukitazama hizi sajili ambazo zimefanywa?
Kwangu mimi kwanza ukiniuliza kuhusu mchezo nahisi utakuwa ni mchezo bora sana na wa ushindani sana, lakini mara zote mechi za Simba na Yanga zimekuwa wakati mwingine zikiwa zinatoa sura tofauti. Unajua mechi za Simba na Yanga zimekuwa ni mechi za kimbinu zaidi, lakini ni mechi ambazo kwa kweli wachezaji wanakuwa wana tension kubwa. Unajua ukichukulia kwa mfano mechi ya Yanga na timu nyingine, ama pengine Simba na timu nyingine, mchezaji anacheza akiwa huru, akiamini kabisa kwamba okay fine, hata tukitokea tumefungwa ni sehemu ya mchezo. Lakini kwa mechi ile ya Yanga na Simba inakuwa ni tofauti. Yaani mchezaji anajitahidi kwa namna yoyote ile, kama ni goalkeeper basi nisifungwe, kwa sababu anajua ikitokea limefungwa goli tu, hata kama limefungwa, kwa sababu mchezo wa mpira una matokeo matatu: kufungwa, kutoa draw na kushinda. Kwa hiyo hata kama akifungwa goli ambalo limetokana na mchezo, bado kuna watu wataamini ni uzembe wa mchezaji. Lakini hali kadhalika beki atatamani mpira usipite kwake. Yaani kwa ni mchezo ambao kwa kweli kwa sehemu kubwa si wa kivo sana, lakini kwa kweli sijui, lakini kutokana na ubora wa vikosi vyote viwili, na nategemea itakuwa ni mechi ngumu sana, na kwa kweli ni mechi ambayo haitabiriki. Na mimi ukiniuliza, kwa kweli ni mechi ambayo huwa sipendi sana kuizungumza mapema, kwa sababu ni mechi ambayo imeanza kunipa pressure mpaka sasa hivi, kwa sababu sijui matokeo yatakayopatikana uwanjani kutokana na uimara wa vikosi vyote viwili, kwa sababu mara nyingi sana hizi mechi ndizo zinazotoa picha ya picha nzima. Na kwa mfano utakumbuka msimu huu uliomalizika Ngao ya Hisani alishinda Yanga, na utaona baada ya kushinda Ngao ya Hisani pia ndiye amekuwa bingwa wa NBC Premier League, lakini pia ndiye amekuwa bingwa wa FA. Kwa mara nyingi sana mechi hizi za Ngao ya Hisani huwa zinatoa uelekeo wa msimu. Kwa hiyo itakuwa mechi ngumu sana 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 sana.
Kwa usajili ambapo umefanyika, unaweza ukatupangia kikosi hapo cha Simba, lakini pia kwa upande wa Yanga vikosi vitakuwa vya namna gani kwa namna ya ule uwezo wako wa kupanga vikosi?
Nikianzia na kikosi cha nianze na kikosi cha Simba kwa sababu nianze na kikosi cha Simba. Nafikiri golikipa atakuwa ni Aish Manula kama kawaida, lakini namba 2 atasimama Shomari Kapombe, namba 3 atasimama Mohamed Shabalala, lakini namba 4 pale atasimama Joash Onyango, namba 5 atasimama Mohamed Watala huyu beki, alafu namba 6 atasimama Victor Akpan, namba 7 atacheza Agustine Okwa,
Okra.
namba 8 atacheza Tadeo Lwanga namba 8, ikitegemea kama atakayo fiti yeye ama Jonas Mkude, mmoja wapo atacheza namba 8, kwa sababu namba 9 atasimamishwa, itategemea na striker atakayokuwepo, lakini naiona nafasi kubwa ya Meddie Kagere atasimamishwa namba 9. Namba 10 atacheza Kanute, na namba 11 atacheza Pape Othman Sako. Lakini kwa upande wa Yanga atacheza Djigui Diarra kama kawaida, lakini namba 2 atacheza Juma Shabani, namba 3 atacheza Lomalisa, namba 4 atacheza Dickson Job, namba 5 atacheza Yannick Bangala, namba 6 atacheza Gael Bigirimana, namba 7 atacheza Bernard Morrison, namba 8 atacheza Khalid Aucho, namba 9 atacheza Fiston Kalala Mayele, alafu namba 10 atacheza Stephane Aziz Ki, alafu namba 11 atacheza Feisal Salum Abdallah.
Unatazama vikosi hivyo ambavyo amevitaja Bwana Haji, amepanga kwa upande wa Simba lakini pia amepanga kwa upande wa Yanga, vikosi ambavyo vitakwenda kumenyana Agosti 13 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mechi ambayo inakwenda kutoa ama kuashiria kwamba ligi iko njiani kwenda kuanza. Ametaja kikosi chake, na wewe pia mtazamaji wa MpenjaTV unaweza kukipanga hapo kikosi chako ambacho unatamani kianze kwa upande wa Simba ama Yanga. Weka komenti yako hapo chini. Haji, umezungumzia hivyo vikosi. Simba wana kocha mpya Zoran Maki, lakini Yanga wana kocha yule yule Profesa Nasreddine Nabi. Hawa makocha wawili hawa. Nabi yupo muda mrefu, Zoran ndo kibarua chake cha kwanza kabisa anakuja kuanza nacho. Hebu wazungumzie japo kwa ufupi Zoran Maki pamoja na Nasreddine Nabi, unawafahamu vipi?
Kama ulivyozungumza, Nabi ni kocha ambaye namfahamu kwa maana ya amekuwa kwenye msimu, kwa hivyo anafahamu vizuri, lakini pia kocha wa Simba ni kocha ambaye ni mpya kama nilivyozungumza, lakini ni kocha ambaye analijua soka la Afrika kwa maana amepita vilabu kadhaa kadhaa ikiwa pamoja na hiyo timu ya Wydad imepita, lakini pia ipo timu nyingine pia ya Algeria nayo nako amepita, na kule kote anakopita amefanya vizuri. Kwa hiyo ni kocha mzuri ambaye tunategemea kwa kweli kama nilivyozungumza, ushindani utakuwa mkubwa kwa sababu kwanza ni wote inaonekana ni makocha wazuri huko walikotoka kabla ya kuja. Kwa mfano kocha Nabi kabla ya kuja Yanga alitoka El Merreikh ya Sudan, lakini tunaona sote alichokifanya, amekuja Yanga, ameibadilisha Yanga kutoka kwenye Yanga ya ushiriki wakati fulani mpaka kuwa Yanga ya ushindani, na msimu wake wa kwanza amechukua makombe. Na huyu kocha mpya tunafahamu alikotoka pia amefanya vizuri, lakini amekuja Simba. Kwa hiyo na yeye atataka kuthibitisha kuwa kule alikokuwa hakufanya vile kwa bahati mbaya, ila alifanya vile kutokana na uwezo wake. Lakini pia ndio wakati unajua wakati fulani kocha akiwa mpya wachezaji wanajituma mara mbili zaidi. Yaani kila mchezaji anajituma akitaka kuonyesha kocha kwamba mimi nastahili kuanza. Kwa hiyo kwa sababu hizo tu ndio maana nasema mechi itakuwa ni ngumu sana sana sana. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona hata yule mchezaji ambaye unaweza kuona ni wa kawaida sana, lakini akija kocha mpya anacheza mpaka unasema sasa huyu mchezaji kwa nini asingecheza msimu wote? Ni kwa nini? Kwa sababu anakuwa anataka kumuonyesha kocha kwamba na mimi ninastahili kuwa sehemu ya kikosi chako cha kwanza, kwa sababu kila mchezaji, ndoto ya kila mchezaji kwa kweli ni kucheza kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ndio maana nasema itakuwa ni mechi ngumu kwa maana hiyo.
Sawa. Moja ya mazungumzo off camera hapa kabla hatujaanza mazungumzo yetu, umemzungumzia sana Baraka Mpenja. Umesema moja wa watu ambao wanakufurahisha ni Baraka Mpenja, ukaongea vitu vingi sana. Hebu muelezee Baraka Mpenja, lakini pia ueleze vile ambavyo ulikuwa unaniambia kabla haya mahojiano.
Kwanza Baraka Harrison Mpenja nizungumze ni kwamba kwanza mimi ni mshabiki wake, na hata mara ya mwisho nimewasiliana naye pia, kwa sababu nimeshawasiliana naye kama safari mbili. Moja kitu ambacho nilimueleza nikamwambia mimi ni shabiki wako na nimekuwa nikikufuatilia mara kadhaa unavyotangaza, lakini pia Baraka Mpenja kwa tathmini yangu ndogo ambayo nimeifanya, kwa sababu kama nilivyozungumza, nilivyotangulia kusema ni kwamba mimi natokea wilaya ya Kasulu mkoa no sorry, ya wilaya ya Kasulu mkoa wa Kigoma. Sasa katika watu ambao nimezungumza nao kwa sehemu kubwa sana, yani wanavutiwa sana na utangazaji wa Baraka Mpenja, na wengi wanatamani pengine Baraka Mpenja ndio angekuwa anatangaza kila mechi. Kwa hiyo Baraka Mpenja kwa kweli mimi binafsi ananivutia, lakini si mimi tu, ni watu wengi sana wanamkubali Baraka Mpenja, na hasa kutokana na vikorombwezo ambavyo amekuwa akiweka. Na nakumbuka, nitakupa mfano mmoja tu. Nafikiri hata jina la Saido Antibiotic nafikiri lilitoka kwake, la antibiotic, na ilikuwa kati ya mechi ya msimu wa kwanza Saido anachezea Yanga mechi ya kirafiki kati ya Yanga na Singida. Hapo ndipo lilipozaliwa jina la antibiotic, na mechi hiyo nakumbuka alitangaza Harrison Mpenja. Lakini ukiacha hilo, nakumbuka kuna moment moja ambayo alitangaza mechi ambayo Yanga alikuwa anacheza na Simba, ukiacha msimu huu, lakini msimu ule msimu wa juzi ambao Simba alishinda, no, Yanga alishinda kwa goli 1-0 na goli likifungwa na Zawadi Mauya, na nakumbuka mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kweli Baraka alivyolitangaza lile goli, yani kwa kweli ile moment ilinifurahisha sana sana.
Yaani ni kama ulikuwa unalitazama hivi kwa macho yako mwenyewe, kwa namna ambavyo alikuwa akisimulia.
Yani kwa kweli mpaka yani nilihisi kama vile yani nalitazama kweli kweli kama nilivyozungumza, kwa sababu ni goli ambayo yani mpaka leo ni kumbukumbu ambayo haitafutika kichwani kwangu. Na nakumbuka hata nilivyowasiliana naye nilimuuliza, moja kati ya maswali niliyomuuliza nikamwambia Baraka Mpenja. Kwanza nilimkumbusha hilo kwa maana ya hiyo moment ambayo ilitokea, lakini pia nilimuuliza Baraka Harrison Mpenja, kwa nini unahisi umekuwa kipenzi wa watu sana sana kulinganisha na baadhi ya watangazaji? Unahisi ni kipi cha ziada ambacho unacho? Ingawa yeye alinijibu tu kwa haraka kwamba labda ni kutokana na yeye pia amekuwa akijaribu kutafuta namna bora ya kuwafurahisha wasikilizaji wake na watazamaji wake, na amekuwa akijaribu kuwa mbunifu kwa wastani. Na tunaona ni kweli, kwa sababu hata aina ya wakati fulani, kwa mfano kama nilivyozungumza, moja ya sifa alionayo ni kuweka vikolombwezo, hasa pale goli linapofungwa. Utaona wapo baadhi ya wachambuzi, wapo baadhi ya watangazaji ambao pia wameanza kuiga hiyo. Kwa hiyo utaona Baraka Harrison Mpenja si tu mtangazaji, lakini pia amekuwa ni mbunifu na wa faida kwa wengine, kwa sababu yeye anabuni na watu wengine wanaiga na nao pia wanafanikiwa kwa sehemu yake. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa kweli Baraka Harrison Mpenja ni moja kati ya watu ambao mimi nakubali na ningetamani siku moja niweze kukutana naye ili nizungumze naye. Kwa kweli mimi namkubali sana sana sana. Na lakini pia nakumbuka swali la pili ni kitu cha pili nilichomwambia, nikamwambia najua itakuwa ni ngumu sana, lakini moja ya vitu ambavyo natamani unisaidie, yani Baraka nisaidie, basi mimi nikukutana na Fiston Kalala Mayele. Nilijaribu kumweleza, kwa kweli sikumficha, nilieleza hisia zangu wazi kwa mchezaji huyo Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kwa kweli, kwa hiyo utaona kwa kifupi, kwa kweli Baraka ninamkubali sana sana sana, na natamani kila mechi awe anasikiliza. Yani kwa mfano akiwa anatangaza, kwa mfano siku ya mpira akiwa anatangaza you live, huwa sisikilizi sehemu nyingine, lakini kama sio yeye unakuta wakati mwingine nasikiliza tofauti na you live, kwa sababu naona kama sipati kile ambacho ninakitarajia.
Sawa, umezungumza mpira sana hapa, tumezungumzia vitu vya mpira. Haji, ulikuwa pengine ndoto zako ni zipi hususan huku kwenye masuala ya football?
Kwenye swala la
Football, ndoto zako, kitu ambacho pengine unatamani kama umefanikisha ama bado kipo mbioni unatamani kukifanikisha,
ndoto zangu bado sijafanikiwa kwa sehemu kubwa, bado sijafanikiwa. Yani bado sijafanikiwa, lakini
ni zipi hizo?
Natamani natamani kwanza kabisa, moja ya vitu ambavyo natamani, kama nilivyozungumza, mimi ni mdau mkubwa wa soka. Natamani niwe sehemu ambayo naweza nikatoa mchango wangu wa soka, na ndio maana nakumbuka siku moja wakati nimepiga simu You Live, nilizungumza na Rashid Seif, Tactical Master, na nikamwambia kwamba kama anaweza, moja ya vitu ambavyo avifanye ni kujaribu kuongea na baadhi ya viongozi wa vilabu waangalie katika katiba zao waweke kipengele ambacho kitatoa fursa kwa watu wenye ulemavu na waweze kuwa sehemu ya uongozi ili kutoa kile ambacho walichonacho, kwa sababu ndoto yangu, moja ya ndoto yangu ni kuwa katika sehemu hiyo ili nitoe mchango wangu katika soka, kwa sababu ninaamini nina uwezo bado wa kutoa mchango wangu kwa vitu vingi. Ninaamini kwa sababu watu wenye ulemavu tunaweza, na tukiaminiwa tunaweza. Na mfano huo aliuonyesha Mheshimiwa, mimi nasema Mheshimiwa Rais, ingawaje ameshatutoka, Mheshimiwa Magufuli. Kwa kweli ni rais ambaye kimsingi tutamkumbuka kwa sababu alijaribu kutoa fursa za kutosha kwa watu wenye ulemavu, na tunaona hata wale walemavu aliowateua katika serikali yake hawakumwangusha, akiwa pamoja na Amon Mpanju ambaye ni mlemavu, tena mlemavu asiyeona.
Hayati.
Hakumwangusha. Ingawaje naamini wapo wengi walibeza uteuzi wake alipomteua, wapo wengi walibeza sana, lakini utaona katika teuzi zake yeye watu wengi sana aliwateua, wengi alikuwa anawatumbua, lakini hakuwahi kuzungumza. Na kama kuna mtu amewahi kusikia labda, lakini kwa mimi sikuwahi kusikia jina la Amon Mpanju hata akiambiwa kwamba ajitathmini utendaji wake haupo. Kwa hiyo inaonyesha ni kwa namna gani watu wenye ulemavu pia tunaweza. Kwa hiyo ndoto yangu ya kwanza ni kuwa sehemu ambapo ninaweza nikatoa mchango katika soka, lakini pia kwa jamii kwa ujumla. Lakini pia ya pili ni ndoto ya kawaida kumfanya biashara ili niweze kukidhi mahitaji yangu na familia yangu. Nafikiri hizo ndoto ambazo sijazitimiza na bado ninapambana ili kuona ni namna gani naweza kuzitimiza.
Inshallah Mungu atakufanyia wepesi na ndoto zako zitatimia. Na mimi nikushukuru sana Bwana Haji kwa muda wako ambao umenipatia. Natumaini huu ugeni utakuwa sio wa kwanza, nitakuja sana hapa tuongelee mpira.
Mimi nashukuru sana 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 na ninawakaribisha sana. Binafsi nimefurahi sana kwa sababu nimeongea kile ambacho nilitamani kukiongea. Unajua kama nilivyotangulia kusema mimi ni mfuatiliaji na mdau wa soka. Kwa hiyo ninapozungumza soka, yani maisha yangu ya soka, maisha yangu ni soka. Na kwa mfano labda nikizungumzia ziada, nimezungumza kwamba mimi ni mchezaji ni mshabiki wa Yanga. Nakumbuka hata Engineer Hersi Said niliwahi kumpigia simu na kumwambia Yanga ikifungwa si tu kwamba nasikitika, nasononeka, yani siku hiyo inakuwa imeharibika. Na nitakupa tu mfano mmoja mdogo sana kwa kifupi. Nakumbuka kabla ya mechi ya Yanga, nakumbuka kulikuwa tunacheza Yanga na Pyramids katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Kabla ya mechi nilizungumza na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Yanga ndugu Frederick Mwakalebela na kujaribu kumwambia kwamba wao kama uongozi waweke mikakati madhubuti itakayofanya Yanga waweze kupata ushindi. Lakini pia nikamwambia ninahitaji kuongea na aliyekuwa kochi wakati ule Mwinyi Zahera. Nikazungumza naye Mwinyi Zahera. Moja kati ya vitu ambavyo nilizungumza naye nikamwambia coach, mimi ninasikiliza mechi, sione mechi, lakini mimi ninaipenda sana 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 Yanga. Yani Yanga ikifungwa mimi si tu kwamba nasikitika, huwa ninasononeka. Yani siku yangu inakuwa ngumu sana kuliko, yani katika siku ambazo kwangu zinakuwa ni ngumu ni siku ambapo Yanga ikifungwa inakuwa ngumu, kwa sababu
Mechi gani ambayo ilifungwa Yanga ambayo ilikuuma sana? Japo zote unaumia, lakini hiyo iliuma sana.
Sasa ndo nakuja hapo sasa. Yani hata kula huwa nashindwa kula, mapigo ya moyo yanakwenda mbio. Nikazungumza naye kocha, nikamwambia kocha, naomba fanya kila linalowezekana kama kocha ili mechi hiyo tushinde.
Mwinyi Zahera.
Mwinyi Zahera akasema nitajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Nikamwambia siko Mwanza kwa bahati mbaya, lakini kama ningekuwa Mwanza, moja kati ya vitu ambavyo nilitamani pia ni kuzungumza na wachezaji, kuambia kwamba kwa kweli wasiniangushe. Na hiyo mechi tulifungwa goli 2-1. Yaani sikufichi ndugu mtangazaji, hiyo mechi iliniuma sana, lakini nilimtafuta Mwinyi Zahera kama kocha. Mmoja ilikuwa ni mechi kati ya Yanga na Pyramids FC tuliocheza CCM Kirumba.
Ilikuwa ni mechi na nani?
Mmoja kati ya kocha ya swali nililomuuliza kocha, nikamwambia kocha, kwa nini tumefungwa? Akasema ni sehemu ya mchezo. Nikamwambia hapana, sijaridhika, niambie kwa nini tumefungwa. Nikamwambia kocha, yani hapa ninavyozungumza mimi na wewe, hata kula nimeshindwa, ninaumia sana, kwa nini Yanga tumefungwa tena katika ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo mechi yani mpaka leo huwa nikikaa najiuliza, nasema kwa nini tulifungwa? Yani ni mechi ambayo kwangu mimi haitakuja kufutika kwa sababu goli la pili la Pyramids FC walilifunga dakika za mwisho kabisa kabisa, dakika za mwisho. Yani ile mechi tulikuwa tutoke sare ya goli 1-1, lakini kwa dakika za mwisho wakaja kufunga lile goli. Kwa hiyo kwa kweli niliumia sana sana, na kocha anajua, na mwisho wa siku baadaye nilikuwa anajua niliumia kiasi gani, licha kuniambia ya kuniombea maneno ya kunifariji, lakini bado nimwambia nahitaji kupata maelezo ya kutosha kwa nini tumefungwa. Kwa hiyo kwa kweli utaona ni kwa namna gani ambavyo kwa kweli Yanga imekuwa ni sehemu ya furaha kwangu. Kwa hiyo na ndio maana mpaka hivi ninavyozungumza, ndugu mwandishi, pamoja na nimefurahi ujio wako, lakini niseme nina furaha sana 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 kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu ambao bado ninasherehekea ubingwa mpaka sasa hivi, kwa sababu nakula chakula yaani nasherehekea ubingwa kwa maana moja ama nyingine mpaka sasa.
Yaani mpaka leo hii unasherehekea ubingwa.
Mpaka leo. Yes, mpaka leo bado nasherehekea ubingwa. Yaani nikisikia kwa mfano hapa kwangu nina wimbo wa Yanga aliopiga Mario. Ule wimbo Yanga tamu.
Ule Yanga tamu.
Ule wimbo nikiusikia hata kama ninakula na stop kwanza kidogo.
Hebu tupigie hata vesi moja hapa Bwana Haji. Yanga tamu, ehe.
Siwezi kuimba, lakini alikuwa anaonyesha, anasema Yanga tamu, anasema yeye ameshalewa na Yanga. Na akajaribu kusifu baadhi ya wachezaji na kwa kweli alizungumza vizuri Yanga kiasi ambacho ilinifanya mimi nikasema kwamba kama ningeweza kumpata Mario ningemuuliza ilikuwaje akafikiria kuimba wimbo ule ambao kwa kweli sijui nisemeje, lakini kwa kweli ni wimbo ambao kwangu mimi nahisi ni wimbo ambao unanifanya nifurahi zaidi na zaidi na zaidi na zaidi.
Sawa, tumalize na hili. Yanga imesajili donge nono sana kwa udhamini wa miaka 3. Wamepokea kiasi cha pesa chenye thamani ya shilingi bilioni 12 na pointi zake za Kitanzania. Ili jambo nalizungumziaje? Haijawahi kutokea pesa kubwa kiasi hiki kaingia tena kwa muda wa miaka 3 tu.
Kwanza mimi nimefurahi kwa sababu hiyo itazidi kuongeza chachu ya mafanikio ndani ya klabu ya Yanga. Unajua ni ukweli usiopingika kwamba mpira wa sasa hivi ni pesa. Yaani bila kuwa na pesa kwa kweli hauwezi ukauendesha mpira kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo kwa kweli kiasi cha pesa kitaongeza chachu ya mafanikio. Na mimi kama mdau wa mpira, si tu mshabiki wa Yanga, lakini kama mdau wa mpira kwa kweli nimefurahi na natamani vilabu vyote vingepata pesa hiyo na zaidi, ili kusudi vilabu viwe na uwezo wa kipesa, kwa sababu tukumbuke, unajua vilabu vikiwa na uwezo wa kipesa ndipo ushindani unapokuwa mkubwa. Kwa nini tunazitaja Simba na Yanga na Azam? Kwa sababu ndio timu ambazo zinaonyesha kuwa na uwezo wa kipesa, kwa sababu leo hii mchezaji aliyeko Ruvu Shooting, mmoja kati ya ndoto zake ni kucheza kati ya vilabu hivyo vitatu, kwa maana ya Simba, Yanga na Azam. Lakini hayupo mchezaji wa Yanga au Simba au Azam ambaye anatamani kucheza Ruvu Shooting. Kwa nini? Kwa sababu sio kwamba Ruvu Shooting sio timu, hapana, ni kwa sababu kile anachokipata Yanga, Simba, Azam akienda Ruvu Shooting hawezi kukipata. Kwa hiyo natamani vilabu vyote vyote viwe na uwezo wa kipesa mzuri. Kwa hiyo hilo dau kwa kweli mimi binafsi nimefurahi na litazidi kuleta chachu, lakini pia wito wangu ningeomba na nitafurahi zaidi kuona hata vilabu vingine vinapata madau makubwa ama mikataba minono na mizuri ambayo itavifanya sasa viwe na ushindani. Lakini na ushindani usibaki tu kwa Simba na Yanga na Azam. Kwa kweli ukizungumza ushindani, kama sio mnafiki utazungumza kwa kweli ushindani upo kwa timu tatu tu, Simba, Yanga na Azam, kwa sababu ya nguvu zake za kipesa. Kwa hivyo kama vilabu vyote vitakuwa na uwezo wa kipesa, ninategemea kuona ligi ya ushindani. Kwa hiyo ndio maana nikasema hata tathmini ya msimu unaokuja utakuwa msimu bora sana na mgumu wa ushindani kwa sehemu kubwa sana ni kwa vilabu vitatu, Simba, Yanga na Azam, kwa sababu ndivyo vilabu ambavyo vina uwezo wa kusajili wachezaji wazuri, lakini pia ndivyo vilabu ambavyo vina uwezo wa kuwalipa wachezaji vizuri.
Sawa, mimi ni kushukuru, lakini nikuage tena kwa mara ya pili. Sitakuwa mgeni kwa mara ya kwanza, nitakuja tena hapa. Mtazamaji wa MpenjaTV, huyo ni Haji, shabiki wa Young Africans, lakini ameuchambua sana mpira. Ametoa pia maoni yake kuelekea msimu unaokuja kuanza utakuwa ni wa namna gani, lakini pia amezungumzia usajili, amezungumzia pia donge nono ambalo ameweza kulipata Young Africans katika usajili ule wa vilabu ambao wameusajili, wamepokea shilingi za Kitanzania bilioni 12 na pointi zake huko mbele unaweza ukahesabu ni kiasi gani kikubwa ambacho amekipata tena kwa miaka mitatu tu. Haji pia amezungumza, amesema kwamba vilabu vyetu vinahitaji fedha ili iweze kutoa changamoto, lakini pia kukuza ligi yetu. Wameanza Yanga, lakini pia vilabu vingine viweze kufanya vitu kama hivyo ili kuweka ligi ya ushindani. Ulikuwa na mimi tangu pale awali, naitwa Latifa, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Mwenzangu ni Gervas John, nyuma ya kamera hapo MpenjaTV, tunazungumza michezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. MpenjaTV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika MpenjaTV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika MpenjaTV underscore. MpenjaTV, tunazungumza michezo.